Mama, kwa nini umefanya hivyo?
Kwa kuaminiwa kubeba dhamana hizi.
Unataka niende wapi?
Kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa.
Mbona siwajui? Hebu wataje.
Mheshimiwa Kenan Kihongosi.
Hivi na umeona nini kwenye mkoa wake?
Nimeona kazi ulioifanya nzuri sana.
Na huko ambapo mmenihamisha ni wapi?
Nimekuhamisha kutoka Simiyu kwenda Arusha.
Na mbona sipajui?
Najua Arusha unapajua vizuri.
Sawa, nitajaribu kidogo.
Na nguvu ile ile ulioitumia Simiyu, nenda kaitumia Arusha.
Da! Mi siwezi kwa ukweli, mi siwezi.
Najua unaweza.
Na ni kazi gani iliyopo?
Kawaunganishe wana Arusha.
Uhu, huu ni mtihani kabisa.
Nakutakia kazi njema.
Nasikia wananiita, kuna nini?
Nenda kamsikilize Kenani alivyojipanga.
Arusha ni pazito.
Si pazito.
Na mimi ni wangapi?
Watano.
Na huko mbele kuna nini?
Tujui kinachokuja.
Mama, mi siendi.
Twende tukawasikilize wananchi.
Vipi, umeionaje suti yangu?
Haipendezi.
Mimi na 100,000 hapa, hii hapa.
Na kupita.
Na hivi una imani na kina nani?
Mimi nina imani na wamama. Wewe unajifunika wala huoni ulichosuka.
Na hizi nywele
Mwenzio tu ndo unajua kwamba ana kalikiti kichwani.
Na huu mwezi wa 7 nenda zangu Marekani.
Nakutakia kila la heri.
Na nisipoenda mtanipeleka wapi?
Dar es Salaam.
Uliponiona mara ya kwanza ulionionaje?
Nilivutiwa sana nawe.
Na kichwani kwangu kuna nini?
Kuna fedha nyingi.
Kumbe. Na hizi hela zina kazi gani?
Kuna barabara mbovu.
Na sasa nazila zote.